Mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ameshika nafasi ya saba miongoni mwa ngoma 10 za amapiano ambazo zimefanya vizuri mwaka 2023. Sasa nikaona nimcheki hapa shabiki wa mwanamuziki Harmonize, yeye kwa mtazamo wake amejisikiaje, lakini pia ameonaje mwanamuziki Harmonize kukamata nafasi ya saba miongoni mwa ngoma 10 ambazo zimefanya vizuri, ngoma za mapiano huu mwaka 2023. Bwana ni aje mwanangu?
Aliimba kabisa kwamba huu mimi mwaka wangu, na kweli anafanya vizuri. Na mimi nasema ukweli, sio mwaka huu tu, hata mwakani. Yule bwana yule sasa hivi aimbe miaka yake, sio mwaka wake. Sasa hivi aimbe miaka yake, kwa sababu hakuna mtu wa kumpindua hapa nyuma. Kwa kipindi hiki cha karibuni hiki hakuna mtu wa kumpindua.
Sasa hivi aachie ngoma ama atunge ngoma ambayo inaitwa Miaka Yangu.
Miaka yangu, hii miaka yangu. Okay. Yani mimi namuomba aimbe ngoma sio ya mwaka wangu, aongeze kusema hii miaka yangu. Okay.
Huyo ni Mzaramo anasema kwamba anatamani kumuona Harmonize anatunga nyimbo ambayo inaitwa Miaka Yangu, na hii ni baada tu ya rekodi ambazo mwanamuziki Harmonize anazidi kuzivunja. Nadhani mtazamaji unaona kabisa the way Harmonize anavyokimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na anajiita Twiga, Twiga huyo wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Anazidi kudhihirisha ukubwa wake kwamba yeye ni nani kwenye game ya mziki huu wa Bongo Flava Tanzania. Japo wengi walikuwa wanazungumza maneno mengi kweli kweli kwamba Harmonize bwana hawezi kwenda popote, lakini sasa hivi tunamuona Harmonize anazidi kwenda viral kweli kweli. Ni kitu ambacho kinapelekea jina la Harmonize kuendelea kuwa on top kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania.
Na mimi kila siku sinasemaga, mkija hapa waandishi nakwambieni kila siku kwamba Harmonize yeye ndo namba moja kwa hapa kwenye mziki.
Ngoma ambayo imempeleka viral mwanamuziki Harmonize ni ngoma ambayo inaitwa Single Again. Labda kwa mtazamo wako ulitegemea kuja kuona ngoma ya Single Again inaenda labda inampa jina kubwa kiasi gani Harmonize?
Hiyo mimi nilitegemea kwa sababu ile ngoma wakati inatoka Tanzania nzima na Afrika Mashariki nzima, Afrika nzima ilikuwa hiyo ngoma inatamba mpaka leo ninavyokuambia. Hiyo ngoma bado iko juu.
Single Again.
Ukifungua unaikuta hiyo, ukifungua unaikuta. Na bado ina trending sehemu zote.
Single Again.
Single Again.
Hii ngoma imempa heshima kubwa sana Harmonize.
Sana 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 sana. Na itaendelea kumpa heshima kubwa. Na sio hiyo tu, hata huko alikotoka nyuma bado yuko vizuri tu. Maneno maneno tu ya watu mara hivi mara hivi, lakini unajua siku zote wanakwambia kwamba ana kupiga vita, wewe jitahidi kuwa mpole. Vita viendelee, maisha yaendelee. Hivyo tu.
Kwa hiyo Harmonize anapigwa vita sana.
Ah, sana. Yes, anaonekana sasa hivi mkubwa bwana wa game la muziki sasa hivi. Yeye ndo kashika game sasa hivi la muziki. Basi tu maneno maneno ya watu tu haya. Maneno maneno tu ya watu haya ndio hivyo. Lakini kwenye muziki baba kashakuwa mzee yule, umri ushashuka.
Yule mwamba.
Yule mwamba sasa hivi umri ushashuka. Tumwangalie sasa hivi dogo huyu na yeye aendelee maisha. Yaani anatakiwa akubali tu kwenye maisha yanabadilika. Okay. Kwa hiyo naye akubali tu kwamba bwana sasa hivi mimi muziki. Umeona bwana?
Okay. Sawa. Nadhani ni kitu ambacho bado kinashangaza mashabiki wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia wadau wa mziki wa Bongo Flava bado wanashangaa inakuwaje Harmonize ambaye kijana mdogo tu na hana muda mrefu kwenye game amefika katika hatua hii. Unadhani kwa hatua hii ambayo Harmonize amefikia, labda miaka kadhaa ijayo tutegemee kumuona Harmonize anakuwa kwenye level zipi kwenye upande huu wa mziki wa Bongo Flava Tanzania miaka kadhaa ijayo?
Miaka kadhaa ijayo, mimi nasema kwamba sio miaka kadhaa ijayo, kwa sababu mpaka sasa hivi hii miaka inayokwenda hii sasa hivi Harmonize au tulionayo miaka hii tulionayo sasa hivi Harmonize tutegemee kuwa juu sana. Umeona bwana, kutegemea kuwa juu sana na ukija kuangalia wale watu zake waliokuwa nao waendelee kumboresha ili na yeye awe na nguvu ya kufanya ile kazi yake kiufanisi zaidi.
Sawa. Muda mwingi sana unazungumza kwamba mwanamuziki ambaye ameshikilia game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni Harmonize, lakini bado kuna watu ambao wanasema kwamba game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania haijabebwa ama haijashikiliwa na mwanamuziki Harmonize. Labda hii unaizungumziaje?
Sasa wewe unavyoona hapo mwandishi, unafikiri game ya muziki sasa hivi kaishikilia nani?
Kwa sababu sasa hivi kuja kuangalia mziki sasa hivi haupo kwa wazee sasa hivi mziki unakwenda kwa vijana. Umri kila unavyozidi kushuka na mziki unashuka. Na, yani hivyo ndio iko hivyo. Sasa hivi yule dogo sasa hivi uko juu. Na ndio maana watu wengi wanazungumza maneno mengi, mara sio Harmonize kafanya hivi, mara sio kafanya hivi. Kwa yani mambo mengi, mara sio kaacha mwanamke. Hivyo vitu vya kawaida, hivyo vitu vipo. Umeona bwana, hivyo vitu vipo. Unaweza ukaenda ukaona mimi huku sipo, naenda huku, naenda unaenda. Kama sasa hivi si unamuona sasa hivi kaingia kwenye mapiano. Nani anakamata mapiano hapa? Kwa hapa Tanzania ni yeye. Kwa hiyo natakiwa kwamba kila kitu kina wakati wake kwenye mziki. Kwa hiyo mtu anakuja kuzungumza bwana sijui hivi sijui hivi sijui. Sisi la tulielewi, sisi tunataka mziki tuone mziki, mziki unaendelea basi.
Bado kuna watu wanapinga hizi chati kwamba hizi chati bwana sisi hatuziamini. Ni chati ambazo labda zina yani ni, kama ni chati za magumashi.
Hizo sasa mtu anaopinga huyo anataka kumrudisha nyuma, lakini sisi tunavyojua kwamba yule bwana mziki bado yuko juu. Yaani hiyo ndio iko hivyo kwamba yule bwana mziki bado yuko juu na kwenye mapiano kwa hapa ndani yeye ndo kakamata namba moja. Au kuna mwingine hapa ndani bwana nani unamuona hapa? Hakuna hapa.
Kwa hiyo amapiano Harmonize kaibeba.
Sio mapiano tu, hata Bongo Flava yenyewe sasa hivi bado kaibeba tu. Unafikiri kuna nani hapa wa kuzuia mziki wa Harmonize? Hamna mtu wa kuzuia mziki wa Harmonize. Sema maneno tu, hayupo, hayupo. Mimi sijawahi kuona. Na hawezi kuwepo. Kwa umri sasa hivi mziki ulibebwa na mtu mmoja, sasa hivi unabebwa na watu wengi. Umeona bwana, mabadiliko yanabadilika. Leo unakuwepo wewe, kesho anakuwepo mwingine.
Kwa hiyo miaka iliyopita alibeba mtu mmoja.
Miaka iliyopita sio alikuwa alibeba mtu mmoja. Kipindi hicho alikuwa kina Mr Nice, walikuwa kina nani. Wote sasa hivi wameshuka, sio washakuwa wakubwa. Na yeye naye yule bwana mkubwa naye vile vile, naye vile vile kashashuka na Si mkubwa wetu huyu tunamjua sasa hivi.
Mkubwa gani? Mkubwa gani?
Ndio anajulikana sasa hivi. Umeona bwana? Kwamba yeye anasema ndio mwenye muziki wake, kati yake kashashuka kimziki. Umeona bwana? Ndio hivyo. Kwa hiyo anatakiwa akubali kwamba na mimi sasa hivi umri ushapita. Mbona walikuwepo wenzangu kina Mr Nice nyuma? Walikuwepo wenzetu huko kina nani, kina Kiroboto. Unaona bwana, sasa hivi wako wapi? Kwa hiyo na yeye anatakiwa akubali. Umeona bwana? Yeye anatakiwa akubali, afanye na yeye mambo yake, angalie kwamba na mimi nafanya nini. Sasa hivi maisha sio eti kwa sababu ukishaona umefeli huku unatakiwa utengeneze sehemu nyingine. Unaona bwana? Sasa unaong'ang'ania mziki wakati mziki haukutaki. Mziki ukikukataa unajua umekukataa. Amini nakwambia kaka.
Kuna mwanamuziki bado anang'ang'ania kwamba yeye ndio yeye.
Wapo si hao wakubwa. Kuna wakubwa wanaang'ang'ania kwamba bwana mimi mziki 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 mziki. Mwisho wa siku sasa wanaanza kudandia kwa wenzio.
Mimi sijashuka mimi.
Mimi sijashuka mimi wakati mtu ushashuka kimziki. Unaona? Unatakiwa ukubali kwamba mimi sasa hivi nishashuka kimziki, ngoja kwanza ni benzi kwa wenzangu. Sasa hivi unaona kuna wakubwa wanaingiliana kwenye muziki na watoto wadogo sasa hivi. Unaona bwana, mtu anadandia kwenye muziki huu, mtu anadandia kwenye muziki huu. Umeona bwana, mwenzake apiga muziki na yeye anakwenda umo umo, wapi na wapi. Sisi tunataka muziki wa kwako utoe. Kama wewe kweli ndo bigi wa muziki. Ukitoa nyimbo moja mwaka mzima unaanza kudandia kwa wenzio. Watu wenzako wanatoa vitu kila siku, watoto wadogo kila siku akili zinaongezeka. Unaona bwana? Kwa hiyo inatakiwa na yeye akubali hivyo vitu. Kwamba sasa hivi muziki tuachie watoto.
Sasa, labda Diamond anaonaje kwa hii hatua ambayo Harmonize amefika?
Anatakiwa akubali tu, anatakiwa akubali tu kwamba nani Harmonize alipofikia tumpe nguvu ili aendelee. Sio amrudishe nyuma. Anatakiwa yeye sasa aseme dai bwana, hapa mdogo wangu kweli mimi kashanivuka hapa. Ngoja nimpe nguvu. Lakini akisema kwamba yule sio hivi na hivi na hivi, bado yeye hajakuwa bado mkubwa wa muziki.
Kwa hiyo Platinum akunjue moyo tu.
Akunjue tu kwamba mdogo wangu sasa hivi kweli atapofikia kafikia pazuri. Sio aanze kukunja. Akikunja ile sasa itakuwa anaonekana kwamba naye kama vile namna gani, sio mwanamuziki bora.
Kwamba inakuwaje dogo kama naniaibisha hivi?
Kama ananiaibisha hivi, sasa iendi vile. Yeye anatakiwa kwamba amwite amwambie da, mdogo wangu hapa zidi kuongeza kitu fulani ili maisha yaendelee. Sio mrudishe nyuma. Ukimrudisha nyuma sasa manake nini? Muziki kwetu utaendelea? Yeye ndo anapotea vile. Unaona bwana? Yeye ndo anapotea, nani atakayokuja? Anatakiwa sasa yeye ndo kama sasa hivi zinavyotoka hizi nani, yeye ndo anatakiwa kwamba bwana mdogo wangu hapa kweli kuna moja mbili tatu. Bifu za nini? Bifu hazina maana bwana kwenye masuala ya maisha. Tengeneza mziki, uonekane mziki bora, mwite mwanawe bwana mmoja. Anaweza akamuita blaza hapa mwanangu kama iko hivi na hivi na hivi tunafanyaje? Ndio inavyokuwa, lakini ukianza kuweka bifu inakuwa mziki hamna hapo. Okay. Na hata Ulaya huko wenzetu huko unaona Ulaya. Ulaya kule wenzetu hawawekeani mabifu kule. Unaona bwana, kule Ulaya hawawekeani mabifu. Kule wanaboresheana kwamba huyu mwenzangu kafika hapa na mimi inabidi nifike hapa.
Okay. Kwa hiyo Diamond anaona kabisa kwamba Harmonize kashika game.
Ndio maana yake game. So wewe mwenyewe unaona bwana mwandishi bwana, sasa hivi unafikiri mwenye muziki wake nani hapa? Mwenye muziki wake hapa sasa hivi Harmonize tu peke yake. Ndio mwenye muziki hapa, hamna mwingine.
Okay.
Haya maneno tu ya watu tu, watu wanakuwa wanakaa wanaongea ongea mara hivi mara hivi, kumbe hamna kitu. Mziki sasa hivi uko kwa Harmonize tu bwana. Ukiusikiliza mziki wa Harmonize, ukisikiliza mziki na wa wazee zetu, mziki wa mzee wetu anaoimba anaoimbia watoto.
Mzee wetu huyu.
Sasa watoto na mtoto sasa umri wangu mimi nitasikiliza mziki wa nani?
Kwa hiyo ukitaka mziki mzuri ni kwa Harmonize.
Nenda kwa Harmonize pa utasikiliza mziki unakuingia kichwani, unakuingia akilini, kwenye mioyo yote ya binadamu. Unaona bwana, kwa sababu mziki unaingia kwenye damu juu. Ili mziki usikilize vizuri lazima kwanza akili zako zikae sawa sawa. Sasa unaenda kusikiliza mziki nini sasa? Watu hawataki hizo shu shu shu, shu nini? Weka mziki tusikilize mziki.
Kanyaga kanyaga.
Kanyaga unakanyaga nini sasa? Unachokanyaga kitu gani? Watu wanataka mziki. Wewe unaenda kutuambia sisi sasa la kukanyaga, kanyaga umepita. Yaani wewe unaenda kukanyaga, kanyaga si unakanyaga halisi. Kanyaga unakanyaga. Watu hawataki hayo mambo bwana. Sisi tunataka mziki. Hapa tunataka sisi ni mziki.
Nenda kamwambie.
Ya nini sasa? Unatuletea mziki wa kina nani? Tusiongee mengi bwana. Mimi nasema kwamba sasa hivi mziki ni Harmonize ndo namba moja. Basi.